Neno ukengeufu ni kurudi nyuma kwa makusudi huku unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuacha imani, ni kugeuka na kuiacha imani. Unageuka na kuiacha imani. Lakini sasa vita ya ndani imeingia kwa sababu hawa walioupokea Ukristo wamekengeuka, wamegeuka. Sikia mimi rais wa Marekani huyu aliyeondoka huyu amesimama siku hiyo anatambulisha baraza lake la mawaziri, anasema katika baraza langu mimi sasa nina waziri shoga. Alafu watu wanashangilia. Alafu na shoga aliambiwa simame, asimame ajitambulishe, akasema na mume wangu yuko hapa hapa. Na mwanaume akasimama, mkewe, mumewe wa huyo shoga. Aibu. Ndio mataifa yaliyosema sana kwa habari ya Ukristo wamekengeuka, hawataki tena neno la Mungu. Na walichofanya wakaamua kuwatenga watoto na wazazi wao. Wazazi walikuwa hawana sauti kwa watoto wao katika nchi ya Amerika. Leo hii Rais Trump, mimi namshukuru Mungu kwa ajili yake, ameamua arudishe sauti ya wazazi kwa watoto wao. Yeyote atakayewafundisha watoto kinyume cha matakwa ya wazazi achukuliwe hatua mara moja, na hiyo shule ifungwe. Haramisha swala la jinsia kubadilishwa, sijui ibadilishwe jinsia. Na walikuwa wanatumia fedha za walipa kodi za Amerika. Ilifika mahali ambapo shoga akikutana na wewe ukamwambia okoka, akakupiga kibao, hakuna kesi. Ila wewe ukimsema unakamatwa, unawekwa ndani. Wakikukuta unahubiri, wanaamua wanakupiga makofi, hakuna atakayeingilia. Lakini wewe ukimgusa shoga. Najua sasa hivi wengine tunapenda sana mpira. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana mpira, lakini sasa hivi imeanza kuniishia. Unajua wamechukua kila kitu kinachopendwa kiwe cha kwao. Muziki umeshachukuliwa, mpira umechukuliwa. Kule Uingereza mlimsikia kijana mmoja anaambiwa lazima avae beji za nini? Za mashoga. Akasema mimi sivai hizo beji kwa sababu Kristo Yesu na imani yangu vinakataana. Mnajua ile ya Bwana wakaipiga picha, amekaa Mungu jua, tena yuko uchi. Ndio mpango walionao. Kila kitu wameamua kukibadilisha kiwe upande wao. Kila kitu kinachopendwa na wanadamu wamekibadilisha kiwe upande wao. Nilikuwa napenda mpira, mimi siku hizi yani naangalia, nikiangalia inatosha. Ngoja niwaambie, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi wanavitumia sana ni kwamba kile kitu unachokipenda ukikitazama unaabudu bila wewe kupenda. Lakini kama ni mtu wa rohoni utashangaa maombi yanaanza kukukauka. Kwa nini? Kwa sababu chochote utakachokiangalia ambacho ni cha kwao kimevuviwa, na ni mbinu ya kuwapata wengi walioko katika upande wa Kristo wahame waelekee upande wao bila wao kujua.
Mambo vipi? Natumaini uko leo hii nitakuletea listi ya mashoga maarufu zaidi duniani.
We macho, maana saa hii ni saa mbaya. Wanatutafuta kwa udi na uvumba kwa yale tunayoyapenda.
Namba moja tunaye ni Wentworth Miller maarufu kama.
Mitindo ya mavazi. Na Yesu asifiwe.